Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo linatukumbusha njia ya tumaini kila saa. Linatupa mwangaza wa kusonga mbele na imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapojiangalia na unapoangalia hali zako, huwezi kuinua hata mguu, yaani huwezi kuwa na hatua nyingine. Unasema hapo imefika, wache ikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mzuri, aliweka neno ndani yetu ili hilo neno lituonyeshe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mzaburi anasema kwamba neno la Bwana ni taa na mwanga wa njia zangu. Haleluya. Ili lituonyeshe vile tunastahili kukua na vile tunastahili kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru tena kwa sababu ya Yeremia 29:11 anasema kwamba maana ninawajua mawazo ninayowawazia nyinyi wanadamu, ni mawazo mema, mawazo ya amani, ya kutupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu tokea mwanzo mambo yake alikuwa tu anawazia mema mwanadamu. Haleluya. Ndiposa akasema kwamba lazima mwanadamu nimrudishe katika nafasi yake ili atimize ule mpango ambao nimemwitia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kitabu yangu ni Luka 5. Luka 5 na ujumbe wangu ni launch into deep. Launch into deep. Haleluya. Tunaipata. Tusome kitabu cha Luka 5 mstari, tutaanza mstari wa kwanza, but message yangu iko kwenye mstari wa 4. Lakini natamani tuanze hiyo ya kwanza ndio tujue ni nini kinaendelea. Luka 5 mstari wa kwanza inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. 5. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. 6. Basi walifanya hivyo, walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimetangulia kusema kwamba Bwana ana mpango mwema na wewe mwanadamu. Na kwa sababu ana mpango mwema na wewe mwanadamu, akatuletea neno lake kwenye Luka tujue vile Mungu anavyomthamini mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wanafunzi hawa katika harakati zao za uvuvi walifika mahali wakawa wanatafuta samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni desturi yao kila saa wanaenda baharini wakivua samaki.
Lakini siku ile ilikuwa siku tofauti kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia katika hiyo historia kuna maanisha kwamba hawa watu walichokuwa wamezoea ni kwamba wakifika baharini wanavua samaki. Lakini siku ile ilikuwa ni siku nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mbona siku ile ikawa tofauti? Haleluya. Haleluya. Mbona siku ile iwe tofauti na hawa watu siku zote ni wavuvi wa samaki? Wanaenenda bahari ni ile ile ya Genesareti wakivua samaki, maana ni wavuvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ilikuwa tofauti? Kulikuwa na kitu wanataka kufundishwa wanafunzi hao ambacho hawakuwa wanakijua, ingawa walikuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walitembea na yeye, walikuwa wanajua mambo anayoyafanya Yesu, lakini kwa hao walikuwa hawajaona muujiza kama huu kwamba Yesu kuna hiyo siku atafanya jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilivyo mimi na wewe, tumeokoka sasa hivi, labda ni mwaka wa 3, labda sasa ni mwaka wa 10 katika wokovu. Ninatembea na Yesu. Lakini kwa nini sijatendewa kile ninachokihitaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko sure kabisa kila mmoja kuna lile ambalo analilia Mungu sana. Bwana ukinitendea hivi. Haleluya. Hey, hiyo ndio tunachohitaji, kwamba Bwana ukitenda hivi, hakika nitakutukuza. Bwana asifiwe. Hapo ndo sasa Pastor Kiti hata ng'ang'ana kuambia kwamba fungua moyo wako, utakuwa kila saa ushafungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hili lilitendeka ili wajue kwamba kuna jambo ambalo tulikuwa tunamwangalia huyu Yesu akifanya, lakini sio hili lenye limetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ikafikia wakati wakaenda katika masaa yale yale kuvua samaki. Simeoni amejua kwamba ile bahari naijua kuanzia bara Hindi mpaka wapi na huku na huku, kona zote nazielewa. Nikifika mahali fulani najua kuna samaki mwenye huwa nampata hapo, ule papa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hiyo walikesha, hakuna samaki. Inakuwaje? Nimeomba. Bwana asifiwe. Lakini kwamba hawakujua kwamba kuna jambo linataka kufanyika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mazungumzo yale Yesu alikuwa anajua chenye kinaendelea. Haleluya. Kwa sababu yule ni mwana wa Mungu, ana uwezo wa kufanya chochote. Sasa akawafuata na akamwambia Simeoni, sasa nibebe unipeleke hapo kwani. Bwana Yesu asifiwe. Alipobebwa hapo ndo muujiza ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari ya mtu kuamua kwa moyo wake, maana tunaona kwamba Simeoni alipoambiwa kwamba twenda mpaka kilindini ukashushe nyavu zako, ukashushe hizo nyavu zenu, kuna maneno alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakujua kwamba kuna maana ya kufika pale kilindini, kuna vile Mungu anataka awafanyie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikuwa wanataka kuondolewa kiwango cha ukawaida. Bwana asifiwe. Kile kiwango ambacho tumezoea cha kwamba nikifika hapa najua hapa ndo anaweza fanya, lakini zaidi ya pale sioni. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu wakaambiwa kwamba twendeni mpaka. Bwana asifiwe. Na pia walikuwa wameogopa, maana bahari yenyewe ilikuwa imechafuka, haikuwa bahari yenye ilikuwa imetulia, masaa yale ilikuwa masaa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. So wao walikuwa washakata tamaa ya kwamba leo hatuna chochote, yaani leo imeenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hawakujua kwamba huo mwisho wao ndio unaenda kuwa mwanzo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaangalia situation zetu kwamba tumejaribu kila kona na tunasema kwamba hapo ni basi. Bwana asifiwe. Hatujui kwamba kunaye Mungu wa hapo ndo anaanzia. Bwana asifiwe. Sasa leo mchana nimekuja kukwambia kwamba shuka chini zaidi, nenda kina kirefu, umpate yule Mungu wa Simeoni ambaye alitenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kila mmoja Ana desire kwamba Bwana, natamani nikuone mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumuona Bwana si rahisi. Haleluya. Akaambia wana wa Israeli, hamfai kuniona. Mkiniona tu hivi mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. So wewe umeonyeshwa tu ile ishara, lakini unataka Haleluya. Lakini sasa hujafika, hujashuka kilindi chini chenyewe. Yaani hujachimba chini ambapo hata ukimuona hutakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule anayeshuka deep, yule anayekuwa deep, huyo atakapotokea huko juu ama chochote kitakachotokea huko chini, yeye yuko salama, maana amejizika. Bwana Yesu asifiwe. Sije ukawa unajiuliza maswali. Sasa kushuka huko chini, shuka ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mungu Roho Mtakatifu anamaanisha kwamba kwa neno lake tumtafute zaidi kwa kina. Tumtafute zaidi kwa kina. Tuache kutafuta tu hapa juu juu. Haleluya. Tumepapasa papasa sana hapa juu, hapa juu, yani ya mazingira hapa juu. Sasa sio level yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watataka kuinuliwa juu ya mataifa ni watu ambao wameshuka zaidi kumtafuta Kristo. Haleluya. Hao ndo Bwana atawainua kuwaweka ile level ya mataifa waonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako mchana wa leo kwamba utweke nyavu zako chini, maana utakaposhuka kule chini, kile utakachokitoa kule ni kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna destiny zetu Mungu alitupea wakati tukizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na destiny hizo, unajua wakati unazaliwa Mungu anajua wewe ni nani na shetani naye ako mbio kujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachotafutwa ni kile ambacho umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umetoka katika ulimwengu huu, ukuimbie kwamba ujue kwamba kile kinachotafutwa shetani anakitafuta zaidi ni wewe, bidii yako kujirudisha kwa Mungu ili akuweke salama na kile ambacho amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. So kuingia chini zaidi, wakati umemtafuta Mungu zaidi, pale ndio utakutana na kile ambacho Bwana alikuletea kukifanya hapa duniani, kile ambacho alikuumbia nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunazaliwa sisi hatujui sisi ni wakina nani. Sasa hivi ukimwambia mtoto wewe wataka kuwa nani, atakwambia yote, lakini kuna kile ambacho Mungu atamfunulia, nimekuzaa, kuna hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. So anahitaji kwamba aingie deep kumuuliza Mungu, umenileta hapa duniani na makusudi gani? Bwana Yesu asifiwe. So huwezi kufanya kile ambacho Bwana amekuleta kukifanya kama hujaingia kumtafuta kwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunaona hawa wapendwa walikuwa wana kazi ya kufanya, lakini walikuwa bado hawajajua jinsi ya vile watafanya hii kazi. Bwana asifiwe. Walipoambiwa washuke chini, watwike nyavu zao, na walipofanya hivyo, jawabu lililotokea pale, matokeo yalikuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walichokipata pale kilikuwa kizito zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa kwamba hawawezi wao wenyewe, wakaanza kunyoshea mikono wengine, washirika wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata washirika nao pia walikuwa nje, kwa sababu vilikuwa vimewashinda pale ndani. Haleluya. Na wewe nawe destiny yako iko na washirika kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umezama chini na kuitafuta na kuipata na kuifanyia kazi kile Mungu anataka, utainua mkono na washirika wote watakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke kila mmoja hapa duniani kuna makusudi, that's why tuko hai. Haleluya. Lakini tutakapokaa hapa juu juu na kuogelea hapa juu juu, hatutatimiza lile kusudi ambalo Bwana anahitaji tulifanye. Haleluya. Hatutafanya kile Kristo alichonifanya niwe hai. Haleluya. Wengine tukijiangalia tunaona kama tusai tungekuwa tumekufa.
Nakumbuka mimi kwetu ni ushuhuda napewa na mamangu nikiwa mdogo, wa pekee kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nakumbuka hata kabla sijaokoka vizuri, nikaenda
Kaenda kwa mganga. Sasa nilipoenda kwa
wakati mwingi tuko kwa long process kwa sababu ya kuwa hatujashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea barabara ndefu ndefu tu, tunaenda tunaenda, hatujui tunaenda wapi. Lakini unaporudi tu unamwambia Bwana, mbona hii imenifikia hapa? Na uzidi kumtafuta chini zaidi. Umwambie Bwana, ulisema hakuna jambo gumu kwako, mbona hivi vimeenda hivi na hivi? Bwana Yesu asifiwe. Unazama kwa kina na neno lako, unamwambia ulisema. Kama hawa jamaa walikuwa wamekesha usiku mzima, hilo ni dakika ngapi yenye walipelekwa tu pale baharini, wakaambiwa tu washushe nyavu zao chini na wakapokea muujiza wao. Bwana Yesu asifiwe. Usiku mzima hiyo ni masaa mangapi? Lakini wanakuja kukutana tu na Kristo muda kidogo, na wanatoa madude yenye yamejaza nyavu mpaka zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mambo ya kiroho kwamba tunafaa tujue kwamba Kristo hataki longi nini, anataka tu yani wewe uelewe neno lake na utembee katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, hiyo tu pekee ndio itakayokusaidia. Kwa sababu yule ambaye atazama zaidi kumtafuta Kristo, hakuna kitu kidogo atapokea. Bwana asifiwe. Na yeye atakuwa solution kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona kina Simeoni walinyoshea wale washirika wao, wakaja watu ambao walikuwa labda wamekata tamaa kwamba tunaenda kulala njaa kwa sababu ya nini? Hatujavua samaki. Maana tuvue tukauze tupate pesa tukule, ama tukule hiyo chakula yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekesha hatujapata chochote. Sasa itakuwaje? Walikuwa tayari washakata tamaa, kama vile sisi huwa tunakata tamaa. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia mchana wa leo kwamba wacha kukata tamaa. Neno la Bwana linasema mtafute zaidi. Wakati umemtafuta zaidi ndipo utakapomuona. Haleluya. Anasema kwamba nawapenda wote wanaonipenda, lakini wale wanaonitafuta kwa nini? Kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sote ni wana wa Mungu, hata wale wako kule nje ni wana wa Mungu, lakini kuna wale ambao wametengwa ni wenye haki, kwa sababu wamekubali nini? Wamekubali kutembea na Kristo. Hao wamefanyika wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati hata wewe mwenyewe umefanyika mwenye haki, yaani hapa kuna mchujo tu Kristo anatupatia. Umetolewa kwa mataifa, umeletwa kwa ndani ya wokovu, na umekuja kwa wokovu, nako bado ni bidii yako ndio itakayokusimamisha kwenye mpango wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alipotupatia hii timu, alikuwa anasema kwamba timu hii imeletwa, lakini Mungu anatafuta tu mtu mmoja tu. Angalia vile tumejaa hapa, halafu eti hii timu iondoke tu na mtu mmoja. Utasikiaje wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, uamue kwa moyo wako, ujikane, useme kwamba sasa nitaamua, sitatembea katika hii njia. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi magotini nimtafute Mungu zaidi, maana nitakapomtafuta hapo ndipo nitampata. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapatikana, yupo kwa wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wote wanaoita Bwana Bwana. Haleluya. Sio wote tunaotaja hii timu, ni mtu mmoja tu ndiye ataondoka naye. Haleluya. Na timu hii ni nzuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ukiangalia, wakati unapoisoma unasikia kufarijika moyo, lakini ina ukali ndani. Inahitaji mtu ambaye atajitwika msalaba wake na aseme kwamba Kristo, mimi nakufuata. Haleluya. Yaani yule ambaye atajikana, akane mambo yake, akane vyote alivyo navyo, na aseme kwamba nakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye atakaye weza kupokea vitu ambavyo Kristo ameahidi ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kubali mwito kwanza. Ukumbuke kwamba alipoambiwa twende mpaka kilindini walikubali. Bwana Yesu asifiwe. Alipo twende mpaka pwani walienda, lakini alipoambiwa kwamba ashushe Kuna maswali alikuwa ako nayo. So ondoa hiyo maswali, uache Kristo afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, umefanya, umeomba usiku kucha bila kupata jawabu, lakini sai ana neno moja tu na wewe kwamba zama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawe utampata. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye si mwanadamu adanganye. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye amekubali mwito huu wa kutembea na yeye ana wepesi wa kupokea kile ambacho Kristo ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba sote tulipewa uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tumfanye mwanadamu, na pia mwanadamu akabarikiwa na baraka zote za rohoni na za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. So hizi zinahitaji ya kwamba umwambie Bwana, mbona ulinibariki mimi na mbona niko hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nakaa hivi? Haleluya. Ukumbuke kwamba huo si mpango wa Bwana. Mpango wake ni kwamba umtafute naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pale mstari wa 8. Simioni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, maana alishikwa na mshangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana umemtafuta, kuna mshangao utaupata. Haleluya. Atakushangaza. Wacha kile chenye unatabiriwa kwamba wewe ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Atakudhihirisha mwenyewe kwamba mimi nimekuita kwa kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utakapoyaona hivyo utamshangaa Bwana. Haleluya. Na hivyo ndivyo anaposubiri aone wana wake kwamba wamtafute kwa bidii na yeye aweze kuwapa jina. Bwana Yesu asifiwe. Ubadilishwe. Haleluya. Nisiitwe mimi wakadawa kadogo. Itwe kwamba kuna dawa ya Yesu Kristo yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo anapotafuta, na kuna mshangao ambao Yesu Kristo ataachilia kwako kwa sababu ya vile umekaa chini kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Siuamue leo. Bwana Yesu asifiwe. Siuamue leo kwamba mimi nimetamani sana kumtafuta Kristo kwa mapana na marefu, zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapomtafuta zaidi na zaidi, yeye atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapompata Yesu, atakuwa anatimiza kile ambacho alikuahidi kwamba atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi ambayo aliweka ndani yako, yani ile destiny yako ataiamsha ifanye kazi kile ambacho anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo watu watakapokujua. Bwana asifiwe. Maana hakuna mwenye, tuseme kama hawa wanafunzi wa Yesu, hapo waliona utofauti sana. Walianza kuuliza, huyu ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa naye huo muda wote, wanatembea na yeye. Lakini ni cha kushangaza hiyo siku hata wao wenyewe walishtuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Bwana anasubiri ushangae, mataifa washangae, hey, ni wewe tulikudhalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ndio huu mpendwa, amka na umtafute kwa zaidi, kwa bidii. Haleluya. Wakati ndio huu ambapo anasema kwenye Romans 8:19, Warumi 8:19, anasema kwamba kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Haleluya. Mwana wa Mungu ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hili utakapokubali na kumtafuta kwa bidii, hapa ndipo utafunuliwa kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yanangoja mtu kama wewe ambaye umejitenga kumtafuta Kristo, mtu ambaye umejikana ukasema kwamba nitaacha yote lakini nimtafute huyu Kristo. Mtu ambaye anasema kwamba nimeogelea hapa juu, lakini hii ni wakati ambapo nafaa kushuka chini kumtafuta Kristo ili atende kile ambacho ameniahidi atatenda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanaosubiri ni wewe ndio unasubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeogelea hapa juu juu, watu kule wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vinaumia kwa ajili yako, maana hujamtafuta ile destiny yako ikang'ara, ukanyoshea mkono wale mataifa ambao Bwana unahitaji uwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha mchana wa leo uamue kwamba nitatweka kilindini. Nimechoka kukaa hapa juu juu, nimechoka kutafuta samaki wa juu juu. Bwana anatafuta kwamba umtafute yule samaki mkubwa zaidi ambaye utagawanyia watu kule nje na mataifa watapata kushiba kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri sana. Anasema yeye mwenyewe anachotamani ni kwamba roho za wanadamu zirudi kwa viganja vyake. Hilo ndilo tamanio lake, ni kwamba kusiwe na yeyote atakayepotea. Bwana Yesu asifiwe. So ni uamuzi wa wewe na mimi mchana wa leo kwamba tuwe na bidii ya kusema kwamba tutafanya kile ambacho Bwana ametutuma kufanya kwa bidii zaidi, ili litimie neno lake ndani ya maisha yetu. Haleluya. Maana wakati umefanya hivyo, mambo haya yatakuwa dhahiri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa watakushuhudia, maana watakuwa wameona mkono wa Bwana katika maisha yako. Watakuwa wameona kile Bwana amekutendea. Leo hii hawawezi kukusongelea, lakini wakati umezama kumtafuta Bwana, Bwana mwenyewe atakung'arisha. Hautakuwa yule wa kawaida, hautakuwa yule ambaye tumekuzoea, hautakuwa vile ambavyo tumekujua. Bwana asifiwe. Bwana atafanya jambo jipya kwako, na hilo litaonekana na mataifa watalijua. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndiyo ahadi ya Bwana, na ahadi yake ni kwamba haitarudi mpaka itimie. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sote tunatamani kwamba Bwana atuinue juu, majina yetu yapate heshima juu ya mataifa, wacha tumimine mioyo yetu chini, tumtafute Bwana kwa bidii, tumte yeye, maana yeye ndiye ana uwezo wa kutupa nguvu za kuendelea katika safari hii. Ijapokuwa unaona kwamba nimekesha nikimtafuta, nimeomba nikifunga, nikitafuta, lakini kwa hili hajatenda. Wacha nikwambie mchana wa leo kwamba yeye si mwanadamu adanganye, na mpango wake ni sawa na jibu lake ni sawa kwa wakati wake. Kwa hivyo Bwana ana mpango mwema na maisha yako. Haleluya. Kile amini kwamba kila alichoahidi kwa maisha yako, yeye ni mwaminifu, atakusaidia kutimiza. Bwana asifiwe. Usife moyo mpendwa, yale umeyaona sasa zama zaidi, umwambie Bwana, kumbe nilikuwa mimi ndio ninaogelea tu hapa juu. Ni wakati ambapo sasa nimetambua kwamba unanitafuta, nikutafute kwa bidii, nami nitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ana mpango mwema na wewe. Mchana wa leo ana mpango mwema na wewe, anakuwazia mema, ni kwamba akubariki, akuinue juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hili halitatimia tu tunapoimba manyimbo. Kuna kijana hapa alituambia kwamba tusijifariji na nyimbo za tenzi, tukisema kweli ndio kweli, ahadi zake ni kweli, lakini ni tufanye jambo ndio aone kweli hawa wana sababu ya kutafuta hili andiko litimie ndani ya maisha yao. Haleluya. Sisi tusijifariji, hili andiko ni zuri, linapendeza, Lakini lina uzito mwingi sana. Haleluya. Kwa hivyo utakapoamua kwa moyo wako na useme kwamba mimi niko hapa Bwana. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. Wacha iwe ni desire ya moyo wako. Wacha iwe ni kwamba hicho ndicho umetamani. Usife moyo mpendwa kwa yale unayoyaona. Mtafute Mungu zaidi, maana yeye anapatikana. Muite, maana yu karibu na wewe tu. Ah, thank you